Eliza. Njoo. Hivi mdogo wangu.
Shikamoo.
Marhaba. Kakako yuko wapi?
Bado sijajua kitu.
Hebu kaa hapo.
Nani?
Si nile pale? Si pale. Hebu nenda kamuite.
Weliki.
Yaani kwa ule mzuri hivyo kwenda mjini. Hai, ndio utapendeza zaidi.
Kweli.
Eh.
Kaka Eliki.
Eh.
Unaitwa?
Hebu Eliki kaa hapo. Mdogo wangu. Eliza. Aliki. Mdogo wangu pamoja na Eliza. Nimekaa nikaona maisha ya kijijini yameleta shida fulani hivi na kwa magumu magumu. Kwa hiyo nilikuwa nimeona niuze shamba na nyumba ili tuende kuishi mjini. Nasikia hiki mdogo wangu? Ehe.
Wow.
Kwa sababu mdogo wangu maisha ya kijijini kwa pesa niliyouza tukienda mjini tutafaulu maisha. Au mdogo wangu Eliza ulikuwa unasemaje wewe? Hivi naona nikusikilize mdogo wangu.
Ni wazo zuri, sio baya.
Ehe. Kumbe na wewe naona umekuwa. Sasa mdogo wangu, naona umekuwa na wewe. Kama unajua mazuri. Si mke wangu.
Ni sawa Peter, mimi sina kipingamizi. Kama wanafamilia tumeshakubaliana, mimi sioni kama kuna shida hapo.
Kwa hiyo brother, sasa mimi nataka nijue. Sababu najua kila anayeingia mjini yoyote yule anakuwa na gari. Kwa hiyo mimi nakuwa na gari langu pale.
Hayo mdogo wangu ni baadaye.
Prado.
Prado.
Lazima nimiliki Prado shi.
Shemeji yako bana.
Prado eti shemeji, unasemaje? Prado.
Mke wangu Suma.
Abe.
Nadhani swala hilo limeisha. Kwa hiyo maisha yenu yanaenda kubadilika. Sema mke wangu.
Na hisi shamba yenyewe ndio umeshaliona sasa.
Shamba ndio hili.
Kwa sijui nyewe mnasemaje?
Kusema kweli shamba tumeliona ni nzuri. Mke wangu umevutiwa nalo?
Haina shida mume wangu.
Sawa sawa. Kama mke wangu tayari ashalikubali, basi hamna shaka, bado tu tumalizane tu hapo.
Ndio.
Wewe ni mwenye shamba wewe?
Ndio mwenye shamba mimi. Mimi ndio Peter mwenye shamba.
Sawa sawa.
Mbona sijaweka unaona vitu vimestawi stawi tu.
Sasa mke wangu, kuna swala lingine la kuhusu nyumba usijelisikia hapo.
Ndio mume wangu, inatakiwa tuonyeshe nyumba ilipo.
Sawa sawa. Dalali, kazi ni ya kwako hiyo. Sisi tunataka tukitoka hapa tukaonyeshe na hiyo nyumba, tuende tukakupa heshima yako.
Ndio. Yaani nyumba ipo. Yaani tukitoka hapo tunaenda kwenye nyumba. Si ndipo mwenye nyumba?
Ndio hivyo.
Haina shida ndugu yangu. Sijaikosea hivi vitu.
Sawa sawa.
Nahisi hapa kuhusu bei, swala la bei, tuende tukalipangie nyumbani.
Hamna shida. Mke wangu yuko vizuri hapa.
Au unasemaje bwana?
Hamna shida.
Ndio mume wangu, bei.
Shemeji. Sawa bana, twendeni sasa nyumbani.
Haina shida.
Boss, twende sasa, twende.
Na. Ah, tunaenda bana.
Wewe ndio kwako pale, tutangulize twende tukaione ile nyumba, tuongee bei. Mimi nipite hivi.
Bana nani sasa simjui jina bana.
Au huyu anaitwa Hamisi.
Ah, bana Hamisi.
Ndio mimi.
Mama fulani.
Huyu mama Chanja.
Mama Chanja. Bana Hamisi bana.
Twende. Wewe nenda sasa, wewe unapajua sasa hapajui.
Sawa na Hamisi.
Karibu. Karibu mkae.
Ah!
Karibu.
Sasa ndio mnaenda wote iko. Wadogo zangu.
Be.
Wahusika wenyewe nilikuwa nawaambia ndio hapa.
Oh.
Wageni hao ndio wadogo zangu.
Unaona huyu amekaa kinyumba nyumba zaidi. Ndio ananunua nyumba.
Ndio mdogo wangu anapenda sana matani, mzee tu.
Sasa. Anaonekana kajanja janja.
Huyu ndio mdogo wangu anapenda matani sana.
Sasa. Tutampataje?
Ah, mheshimiwa, kuhusu mwenyekiti hata wasiwasi. Ni vitu hapo tu jani tu, ni jambo la kumwita mara moja kufika hapa.
Basi kama ngapo hapo basi twendeni.
Sio hivyo mdogo wangu.
Mwenyekiti, nimetoka kwenye kupeleka maombi pale sema nini? Mimi pale sitaenda kanishindia.
Mwanaume mwenyekiti.
Sawa sawa.
Sumu. Sumu mkao. Mjini hapa. Sikia raha eh? Raha kabisa. Sumu. Amka mkaamka kwambie. Super banko hii super banko. Unalala fofofo. Unajua fofofo? Kama umechoka kweli. Sasa umechoka ndio watu umelala super banko.
Sasa
Saa 2. Niambie.
Kamelala saa ngapi?
Kana mke wangu bwana. Jua lazima niwe kuamka kwa sababu kana unajua. Kwani sina tafuta chumba mdogo.
Kazi saa ngapi?
Saa 2.
Kweli?
Ndio. Umelala, yaani umepiga usingizi, nimeamka, nakuja neti nani? Umelala. Pole. Umelala super bank au ndio inakusumbua shingo?
Nani?
Nzuri, nimepanaona pazuri. Oh, una nini?
Nataka nikatafute chumba.
Ukatafute chumba.
Cha kupanga. Sasa kweli kupanga kweli siku moja. Tutaishi guest kweli?
Ah, hatuwezi.
Eh?
Hatuwezi.
Tutaishi guest. Tafute chumba na basi tuna maisha yetu. Tunaona TV. Sasa mke wangu, niko kwanza nikojua nakuja na moja, sawa?
Haya. Basi tu.
Au baba yetu mwambie mke wangu. Sasa njoo pale na moja. Ama utakuja tu hata baadaye. Tunajua muda umeenda.
Kama jana tulichoka.
Choka sana eh?
Mimi nilikuwa najua bado usiku.
Ah, pole. Sasa mke wangu unajua nini? Tafute chumba.
Sasa hivi
Sababu haya maisha kwa guest kwa sitaweza.
hatuwezi.
Au kuna semaje wewe?
Hata gharama pita za mjini. Katafute tu chumba.
Eti
Katafute tu chumba lakini sasa au ungenanili? Ningemtafuta nanili yule mkaka uliokuwa unaniambia kule kijijini mlisoma naye.
ile rafiki yangu.
Alikusaidia.
Mke wangu sumu. Unajua vijana wakishafika mjini ndio wanakuwa wenyewe.
Na kweli.
Yaani sasa hivi kiujumla siwezi kumwamini sana. Kwa sababu tangu ametoka kijijini kwetu amekuja huku. Hakuna kumpigia simu. Sasa nitamtafuta. Hamna, tafute chumba tu.
Sawa. Kwa sasa wewe unatakiwa unatafute chumba.
Nitafute chumba.
Mimi nikusubiri hapa beti.
Itabidi nisubiri hapa.
Hawafukuzi kwani au mimi nanili?
Fanya kitu kimoja, mimi nikatafute chumba, sawa? Muda ukiona muda umeisha, labda wakija kugongea wakakwambia sio na nini, chukua hela ulipe.
Wapi tena leti?
Kwa sababu wasija kufanya unaweza kufukuza na nani chumba kikachukuliwa.
Lakini Pita ujitahidi sasa leo upate chumba. Si unaona?
Sasa mtu makini mimi ndo nakataa. Nikipatikana nitapanga.
Maana tukisema tukae hapa Pita gharama zitakuwa nyingi.
Itakuwa nyingi sana.
Seti. Leo nimechoka Pita.
Una njaa au usingizi? Mbona miayo mingi?
Sio nataka sijui safari, huwezi amini Pita najisikia vibaya, shingo inaniuma.
Pale mke wangu. Pole. Au mke wangu ni super banko.
Ama shingo inaniuma sijui ile yani huwezi amini. Sisi tumeshazoea kushinda shambani.
Kwa mke wangu sasa mimi ni pesa niende.
Ni swala la kuvaa tu sasa, maana kwani mimi naona kama unachelewa.
Kweli.
Maana kama umesema sasa hivi saa 2 Pita. Si unachelewa. Wai mjini.
Mwangu hapa ni mjini. Hapa mambo makini.
Mjini.
Odi. Odi. Sasa hivi dada.
Salama, habari.
Safi samani, nilikuwa naulizia chumba.
Nyumba kaka hatupangishi, ni nyumba ya familia.
Kwa maana mnaishi nyewe wenyewe tu.
Tunaishi si wenyewe.
Ah, haya asante dadangu.
Jaribu nyumba za huko za huko mbele unaweza ukapata.
Ah, nashukuru.
Karibu tena.
Bye.
Asante.
Ah, bye.
Haya, kwa heri.
Haya.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Sasa hivi dada.
Salama.
Dada samani. Nilikuwa naulizia chumba.
Chumba? Umeelekezwa hapa kuna chumba?
Chumba cha kupanga.
Kiufupi hapa hamna chumba na wala tupangishi.
Hamna hata jirani hapo unaweza
Kaka. Hivi wewe kaka vipi? Nimekwambia hamna vyumba wala tupangishi, mbona uelewi?
Sasa dada yangu, mbona kama ugomvi?